Pikitu pikitu wapi?
Nini?
Miguu inakuwasha tena. Umeshasikia mziki uko, ibilisi kasimama wima, roho yako haijatulia. Yaani pepe pepe pepe, wapi mke wa mtu saa hizi?
Kwani wewe hujanizoea tu?
Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Wewe mwanamke umekuwa una roho mbaya sana wewe. Kama ulikuwa hauko tayari kuingia kwenye hii ndoa, kwa nini uliruhusu watu waje kukuoa na kumuingiza kwenye ndoa yule kijana wa watu?
Hivi kazi yako si ni ujumbe na sio kufuatilia somebody life?
Naona sasa namuona uitikishepo mwenyewe. Kabisa original, no copy. Kumbe wewe taksi bubu eh? Mwana kikonyo usiye na fundo. Mvaa baibui mchana alafu usiku uko mawindoni unatembea uchi. Haya mwana kwetu, unaenda kuuza wapi leo? Maana mumeo yuko kule hospitali anapambania uhai wake.
Dada, hivi mwisho wako wa kazi kiserikali ni saa ngapi?
Mjumbe ni masaa 24, hana kikomo. Upo bibi?
Sasa hebu jaribu kudili na mambo yako. Sometimes watu vielele kama nyinyi ndio huwaga na watokeaga puani.
Kweli? Hivi kwa nini wewe unakosa huruma kiasi hicho? Kama ulikuwa unajijua wewe ni lango la gereji, magari, mabasi, malori, matipa yote yanapita. Sasa kwa nini uliruhusu kumiliki kile kibajaji na kupitisha kwenye hilo lango lako wakati unajua kabisa kitakupwelepweta tu? Nakupa onyo kama kiongozi wako, nenda hospitalini ukamuone mumeo.
Siendi, utanifanya nini?
Subiri majibu yako kesho, utaiona nguvu ya serikali. Naomba apone. Tofauti na hapo, sizioni nguo za uchi kwenye mwili wako, bali nguo za jela.
Kweli nyani haoni. Heri mimi taxi bubu navaa usiku. Mwanao je? Maskini na kalivyo kananuka shombo, kananuka UTI, afu kanagawa kwa 1000 2000. Kuna muda mtaka sisi tuongee afu hatupendi.
Wait, naomba usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Vipi? Unajua kuliosha hilo? Eh? Au unajua kulitembeza tunakuliacha nje mwamwamwa? Na nikikucheki ulivyo. Yaani wewe chapa chapa, hufai. Unavumiliwa tu. Yaani wewe mbele huna jambo. Huna. Tena ushukuru Mungu kwa sababu hizo gari ziliwekwa reverse ili ziweze kurudi nyuma.
Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya.
Siku zote majuto huja baada ya hasira kuisha. Dada, mimi nakupenda sana na naona kila kinachoendelea, lakini maamuzi yako hayako sahihi kwa sababu unatumia hisia badala ya akili.
Nimeshafanya maamuzi na sitaki yoyote wa kuniingilia.
Sawa? Hebu fikiria kwa makini. Tunaondoka saizi, tunaenda wapi? Tunaenda kuishi vipi? Shule mtoto wako itakuwaje? Na mimi mdogo wako unaenda kuniweka wapi? Au unataka tuwe malaya, sio?
Kuwa na adabu unapozungumza na mimi, mpumbavu wewe. Nimeshakwambia tunaondoka. Fuata nilichokwambia. Stop!
Hapo dada unakosea. Kweli shemeji amekuchiti, lakini maamuzi yako hayana ukomavu. Kwani shemeji ni mtu wa kwanza kuchiti duniani? Unajua dada, mwenzio anapokosea na kosa lake likaonekana, isiwe kama fimbo ya kumchapia. Pengine na wewe unayo ya kwako kibao ambayo inaweza kuwa ni mazito kuliko hata haya, ila tu kwa sababu hayajabutuka. Kwa hiyo kuwa na kiasi kwenye maamuzi yako. Kumbuka hakuna mkamilifu.
Umemaliza?
Bado.
Beba mabegi tuondoke.
Nisiwe Mungu, mi siendi popote kwa sababu sijui hata naelekea wapi. Namsubiri shemeji, akinifukuza nitaondoka. Ila ushauri wangu tu, unaweza ukaona ni cha nini, kumbe kuna mwezio kinamnyima usingizi na anasubiria nafasi tu. Kuwa makini na safari njema.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo.
Kuhusu mke wangu. Ukaniahidi ni msiri sana. Nini tena kimetokea?
Hata mimi sijui nani kavujisha.
Sio kweli. Mazingira ambayo tulikuwepo tulikuwa wawili tu, hakukuwa na mtu mwingine tena pale. Mimi na mimi ndio nimefanya hivyo.
Ili iweje Duncan? Mimi ni mwanamke na sio mtoto wa 2000. Najua maana ya ndoa na siwezi kuruhusu hata kwa dakika moja. Na ukizingatia mimi nakupenda wewe sana.
Sawa basi, inabidi tuwe makini sana. Maana mke wangu hataki masiara kabisa na hayo mambo.
Sawa, nimekuelewa.
Nini tena?
Mume wangu Duncan.
Maisha ni fumbo, ili fumbo kubwa. Unaweza mpenda naye asikupende. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana.
Hiki nini mke wangu?
Majibu hayo. Naomba nauli niondoke.
Mikaya!
Sasa unaenda?
Nitakupiga kama sikujui. Mbwa wewe.
Nipige.
Dani mpuzi wewe. Nishakwambia nimekosea. Wewe bado unafanya upo juu. Unanichukulia unani msenge. Wewe Galeti! Galeti!
Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Taubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey.
Afadhali nimekuona. Unatakiwa kuondoka nyumbani na sijui hata tunaelekea wapi.
Kuna nini? Mbona ghafla?
Sio ghafla, ni swala la dada na shemeji. Mambo yamezidi kuwa mazito. Hivi ninavyokuambia nimemwacha dada akatoa mizigo yote nje na anasubiri usafiri.
Du, shakuwa pambe. Na mnahamia wapi?
Mimi hata sijui. Ila mimi siondoke. Nitabaki pale pale. Kama mambo yatakuwa tofauti, nitakuja hata huko kwako nijishikize tu kwa muda.
Pale kwangu?
Ndiyo, kwani mimi hapa nimesemaje?
Pale haitawezekana, sio kwa ubaya. Mazingira ya pale sio mazuri.
Kwa unataka kusemaje?
Unayajua mazingira ya pale.
Sawa. Wewe ndio unabidi umuelekeze Juma kuhusu mazingira yangu, kwa sababu mimi ni mpenzi wako na yeye ni rafiki tu. Alafu wewe ndio uliniambia atakaa pale kwa muda tu kisha ataondoka. Sasa hapo ugumu uko wapi?
Ugumu upo Jei, yule ni mwanaume mwenzangu na siwezi kumfukuza ghafla tu. Hana pa kwenda.
Sawa. Basi ngoja mimi niende nikatafute pa kukaa.
Sina maana hiyo.
Ila
Wewe unajua kabisa, unanipa mtihani mgumu sana, sijui naanzaje kumwambia.
kama wewe huwezi kumwambia, basi mimi nitakusaidia. Nitaenda kumwambia.
Hapana.
Sawa.
Je,
Sikutegemea kabisa kama ingeweza kutukuta hata kwa bahati mbaya. Ile dunia kuna muda inafurahisha sana.
Tamaa zinafanya familia nyingi sana zisambaratike. Wewe binafsi kujiona wewe bora na kutaka kila kitu kizuri kiwe kwako, ila tunasahau kuwa Kila mtu anastahili kuishi kwenye kile alichoumbiwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Ila unahisi upo sawa katika unachokifanya?
Mara nyingi kidole hutoa hukumu kwa ishara, na mtoaji huwa ana feel proud sana, ila anasahau kuwa vidole vingine vitatu vinaonyesha udhaifu wake.
Uko na maana gani?
Unampenda nani kati yao?
Swali gani hilo?
Ni bibi.
Nampenda Khadija.
Sawa.
Unaweza ukaniachia?
Hapana, ila akikubali kuniacha nitakuachia.
Wewe jamaa wewe, una roho kikatili sana. Ina maana Dennis umesahau kila kitu.
Nakumbuka huu mchezo ndio ulianzisha tena kwa kumtaka Tunu wangu, kwa kumpa siri zangu zote kwake. Kweli nilimsaliti kwa kishepu. Ile ingekuwa poa sana kama ungeenda ukamwambia kuwa wewe mtaka yote, baada ya kujua mimi nimeweka kishepu, ukanigeuka ukanisaliti na ukaenda kuweka. Kama wewe kweli mwanaume.
Mungu ana uchutama.
Mimi sio mnafiki. Nampenda sana Hadija. Na nikwambia ni kumposa.
Unanikosea sana mshikaji wangu.
Unataka nikupe mbinu nyingine kunibomolea kwa Hadija? Eh? Msenge. Mwanaume mzima unashindwa kujishikilia.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino.
Vipi, ulifanikiwa kwenda?
Hapana, ndio naenda
Umefanya maamuzi mazuri sana.
kwa ajili yako lakini.
Leo utasema hivyo, ila uhalisia wake upo. Ipo siku utaelewa. Acha muda uongee.
Sawa.
Mbona hii?
Chukua, ni kwa ajili yako hii.
Hapana, hii itakusaidia huko unakoenda.
Mimi ninayo hii, nitenga kwa ajili yako.
Sawa, nashukuru.
Haya, nikutakie kazi njema. Nakupenda.
Taubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Taubeba msalaba wangu, hey, hey, hey.
Nakumbuka michezo na upendo uliokuwa kati yetu. Changu kilikuwa chako na chako cha kwangu, alafu leo tunaishi kama maadui. Hii imekaaje?
Kuna muda kila kitu hutokea kwa sababu.
Basi ya kwetu ni kubwa kuliko. Hivi nakumbuka yale matunda tuliokuwa tunakula tukitoka shule.
Yapi?
Mfurahisha MK.
Alikuwa anapenda sana Dennis, na ilikuwa lazima akutumie na kukumenyea miksa kukulisha
Unakumbuka eh?
vizuri sana
Nilikuwa nacheza naye na kulala naye. Ana upendo sana na sio mwongo hata kidogo, na hana tamaa kabisa. Vipi, inafurahisha
sana. Pia ana upendo wa kweli. Kiufupi ni mwanaume ambaye ukiwa naye huwezi kuruhusu aondoke.
kweli? Mchawi ndugu,
Sio kila ndugu huwa mchawi. Muda mwingine nafsi zetu zinakosa ustahimilivu na kutawaliwa na tamaa. Huo ni zaidi ya uchawi wa ndugu.
kweli. Naona.
Fact. Wanasema mtakaote kwa pupa. Sisi ni binadamu, tuna maumivu na matamanio, ila tamaa inapozidi huwa ni mbaya sana.
Naona.
Midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba.
Hai, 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 hai. Pikitu pikitu wapi?
Nini?
Miguu inakuwasha tena. Umeshasikia mziki uko, ibilisi kasimama wima, roho yako haijatulia. Yaani pepe pepe pepe, wapi mke wa mtu saa hizi?
Kwani wewe hujanizoea tu?
Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Wewe mwanamke umekuwa una roho mbaya sana wewe. Kama ulikuwa hauko tayari kuingia kwenye hii ndoa, kwa nini uliruhusu watu waje kukuoa na kumuingiza kwenye ndoa yule kijana wa watu?
Hivi kazi yako si ni ujumbe na sio kufuatilia somebody life?
Naona sasa namuona Uitikishepo mwenyewe. Kabisa, original. No copy. Kumbe wewe taksi bubu eh? Mwana kikonyo usiye na fundo. Mvaa baibui mchana alafu usiku uko mawindoni unatembea uchi. Haya mwana kwetu, unaenda kuuza wapi leo? Maana mumeo yuko kule hospitali anapambania uhai wake.
Dada, hivi mwisho wako wa kazi kiserikali ni saa ngapi?
Mjumbe ni masaa 24, hana kikomo. Upo bibi?
Sasa hebu jaribu kudili na mambo yako. Sometimes watu vielele kama nyinyi ndio huwaga na watokeaga puani.
Kweli? Hivi kwa nini wewe unakosa huruma kiasi hicho? Kama ulikuwa unajijua wewe ni lango la gereji, magari, mabasi, malori, matipa yote yanapita. Sasa kwa nini uliruhusu kumiliki kile kibajaji na kupitisha kwenye hilo lango lako wakati unajua kabisa kitakupwelepweta tu? Nakupa onyo kama kiongozi wako, nenda hospitalini ukamuone mumeo.
Siendi, utanifanya nini?
Subiri majibu yako kesho, utaiona nguvu ya serikali. Naomba apone. Tofauti na hapo, sizioni nguo za uchi kwenye mwili wako, bali nguo za jela.
Kweli nyani haoni. Heri mimi taxi bubu navaa usiku. Mwanao je? Maskini na kalivyo kananuka shombo, kananuka UTI, afu kanagawa kwa 1000 2000. Kuna muda mtaka sisi tuongee afu hatupendi.
Witi, naomba usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Vipi? Unajua kuliosha hilo? Eh? Au unajua kulitembeza tutakuliacha nje mwamwamwa? Na nikikucheki ulivyo. Yaani wewe chapa chapa, hufai. Unavumiliwa tu. Yaani wewe mbele huna jambo. Huna. Tena ushukuru Mungu kwa sababu hizo gari ziliwekwa reverse ili ziweze kurudi nyuma. Tofauti na hapo, shoga yangu huna jambo. Huna.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu.